Hapo. Huyo mtoto tumwache hapo hapo,
Mwili unashuka DJ, achia kwa mbali taratibu DJ, pandisha DJ, pandisha DJ.
sababu kuna kamera zinachukuliwa.
Pandisha DJ, pandisha namna hiyo.
Nyanyua, twende, twende, twende. Weka juu.
Wanavyoweka DJ, utakaimba maombolezo taratibu sana hapo. Utaweka wimbo maombolezo taratibu DJ. Taratibu utakuwa unatushusha wimbo taratibu DJ.
Hii ni Baharia TV. Tumetoka kwenye mazishi ya tajiri Sauli. Bila shaka huyu ni mmoja kati ya watu maarufu ambao wanafahamika hapa nchini Tanzania. Moja kati ya maeneo ambayo yanazungumzwa sana katika utajiri wake ni pamoja na umiliki wa makarasha ya uchimbaji wa madini. Mbele yangu huyu bwana ni moja kati ya wasimamizi wa mradi wake huu wa uchimbaji wa madini. Atatupitisha baadhi ya sehemu tukaweza kufahamu alikuwa na makarasha mangapi upande wa uchimbaji, wafanyakazi pia, na taarifa zote hizi ambazo zimekuwa za huzuni sana kwa Watanzania kwa ujumla. Kaka, habari, ungeanza kwa kujitambulisha pia.
Kwa jina naitwa Hamisi Nelson Njengo. Ni mkazi wa mkoa wa Songwe, lakini na miaka zaidi ya 6 katika shughuli za madini, nikiwa kama ni mtu wa karibu wa marehemu Bwana Sauli Solomon Mwalabila kwenye shughuli za uzalishaji wa madini.
Pole sana kwa msiba, na tungependa kufahamu sasa, Sauli alikuwa na makarasha mangapi na wewe unafanya kazi kama msimamizi kivipi?
Ni kwamba shughuli za uchimbaji ni shughuli ambazo ni shughuli za kuhamahama kwenda sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine kulingana na shughuli zenyewe jinsi zinavyoziendesha. Ni kazi ambazo haziwi na makazi maalum, kwa maana kwamba sehemu ambazo kunakuwa na miamba, kwa hiyo kuna kuhama kwenda mahala pengine tena na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Kiujumla ni kwamba kwa muda toka ambao ameanza kuzalisha, kiufupi ni kwamba Sauli ni mchimbaji ambao nikianza kuelezea kimoja mpaka kingine ni habari ambazo zikawa ni ndefu zaidi.
Fupisha.
Mngeelewa kwamba yule bwana alikuwa ni mchimbaji, mwekezaji mzuri. Kitu kikubwa sana ni kwamba katika shughuli za uchimbaji huwa zinatakiwa uaminifu na watu wanapofanya kazi kuwajali katika upande wa huduma na upande wa ulipaji. Kwa hilo ni kwamba katika muda wote ambao tumekaa na kufanya naye kazi, ni mtu ambaye alikuwa anajali sana mtu anayefanya kazi, upande wa afya, upande wa mahitaji na vitu vingine. Kama kuna changamoto zote, wakishaongea anasikiliza na kuifanyia kazi. Kitu ambacho nimeona alikuwa ni mtu wa pekee sana. Hata ninapopata changamoto za wafanyakazi nikimpelekea tatizo, alikuwa mwepesi kutatua kwa muda mwafaka. Tofauti na ile utakuta mtu anaweza kusema sawa, nimesikia, lakini yeye hakuwa na kitu kama hicho. Na alikuwa anapenda moja kwa moja hata kuwaunganisha na wafanyakazi, anapenda kuongea nao, kujua changamoto za kazi.
Alikuwa na machimbo yasiyopungua mangapi?
Kwa sababu machimbo ni ile hali ya kuhamahama,
Kwa idadi kamili inakuwa
kwa hiyo idadi kamili inakuwa ngumu. Unaweza kuhama kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwa hiyo ni kazi ambayo inakuwa endelevu, lakini ni kazi za kuhamahama, kazi za machimbo.
sawa.
Yeah.
Na idadi ya wafanyakazi?
Kwa kweli alikuwa na wafanyakazi ni wengi, na katika wafanyakazi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mwekezaji, alikuwa ana upana, wigo mkubwa. Kwa hiyo kuna wengine ambao hata watu wengine na wenyewe walihusika kusimamia sehemu zingine. Kwa hiyo idadi kamili siwezi kusema idadi kamili ya wafanyakazi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema hili ni pigo kubwa sana kwa wafanyakazi wa machimbo ambao wameshawahi kufanya kazi na Sauli.
Na ndio maana kama mnavyoona katika msafara wa msiba, wingi wa watu, mojawapo ni kwamba hii imekuwa ni changamoto, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anasikiza shida na alikuwa ni mlipaji mzuri wa wafanyakazi.
Sasa kumekuwa na maneno, watu wana wasiwasi, labda sasa mzee hayupo, machimbo yake itakuwaje, biashara yake, uwekezaji, vijana. Watu wanasema vijana wengi wanaweza kukosa ajira.
Kwa kweli, kwa sababu jambo la msingi ni kwamba vijana kupitia yeye na kupitia kufanya kazi kwake, ina maana kwamba tayari ni jambo ambalo kwamba kama vijana ni mpito, na katika hilo wamejifunza kwa kufanya naye kazi. Nachoomba kwamba wasikate tamaa, waendelee kupambania, maisha bado yanaendelea.
Sawa sawa. Licha hayupo, maisha bado yanaendelea.
Ndio.
Sawa, pole sana kwa msiba kaka.
Kwa tunashukuru, ila kwa kweli alikuwa ni mtu wa karibu sana. Alikuwa ni mtu wa karibu na alikuwa ni mtu mwepesi hata kunapotokea tofauti, lakini alikuwa sio mtu wa visasi.
Sawa sawa. Sawa, poleni sana na tutakie maombolezo mema.
Asante, nashukuru.
Haya, huyu ni mmoja kati ya wasimamizi wa miradi yake ya uchimbaji. Umemsikia akisema hapo vijana wengi wamepita kwake na wamekuwa na mwamko mkubwa, ndio maana hata leo umeona watu walivyokuwa wengi kumsindikiza Sauli. Asante sana, endelea kutufuatilia. Hii ni Baharia TV.
Wakati wa kushusha sihitaji maneno mengi, tutafuata maelekezo.
Mtu mmoja awe anaongea. Tusogee kwa wingi, kwa pamoja ili tusipishane. Au anaongea mmoja, tusogee kwa wingi kwa pamoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.